Mashariki na Kati. Amesema Kagame kwamba mimi nikipewa bandari tu nchi zote za Afrika Mashariki na Kati nitazilisha. Sasa leo sisi tuko milioni 63, tunazungukwa na nchi sita ambazo hazina mlango wa bahari. Tunazungukwa na Rwanda, tunazungukwa na Burundi, tunazungukwa na Malawi, tunazungukwa na Zambia, tunazungukwa na Kongo, tunazungukwa na Uganda. Zote ni landlocked, ni nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Ili mtu asafirishe mazao yake, kwa mfano Uganda wanalima kahawa, ili kahawa yao iende huko duniani inapita kwenye maji yametupa Mungu ya bahari, hayaishi leo wala kesho, pesa inaingia. Hiyo bandari ameijenga, ameikuta Mwalimu Nyerere, akaiendeleza Kikwete, akaiendeleza Mwinyi, akaiendeleza Mkapa, Magufuli akaifanyia vizuri zaidi. Sisi tutofautiana sana na Magufuli kwenye masuala ya demokrasia. Alikuwa anateka watu, wanaua watu, anatunyamazisha. Hayo tulitofautiana naye, lakini kwenye ulinzi wa rasilimali za nchi hii, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Akaiendeleza ile bandari gati namba 6 mpaka namba 8, akanunua mashine mpya za zero hour ili bandari yetu iwe na uwezo wa kufanya kazi vizuri zaidi kuliko bandari ya Mombasa na Beira, ili mizigo iliyokuwa inapita Beira na Mombasa ihamie kwenye bandari ya Dar es Salaam. Akafanya hiyo kazi, kaondoka. Baada ya Magufuli kuondoka, huyu mama akachukua hiyo bandari kawakabidhi Waarabu wa Dubai mpaka kiama, kwamba sisi watu milioni 63 tunazaa mandondocha, kwamba wewe mzee unazaa ndondocha, hakuna mtu kwenye nchi hii anaweza kusimamia bandari ambayo tayari imejengwa, wamepewa Waarabu waendeshe. Hiyo ni akili kweli hiyo? Na akili hiyo?